Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya leo hii tukiwa tunaangazia mbinu mbalimbali za kupunguza mafuta mwilini. Ndani ya studio tunaye mtaalam wa lishe, tunaye mkufunzi wa mazoezi na pia tunaye mtaalam ambaye anahusika zaidi na kufunza watu ama kusaidia watu kutokana na mbinu mbalimbali ambazo zitawasaidia kupunguza mafuta na pia uzani kwa jumla, na si mwingine bali ni Nelly Kuria. Kwa hivi sasa tunataka tuelewe kuhusiana na hii misuli na mafuta. Manake tumezungumza sana tukasema kwamba ukiwa na misuli ya kutosha ndio uko salama, ukiwa na mafuta mengi utakuwa huko salama. Je, ni kiwango gani ambacho mtu anastahili kuwa nacho ama tofauti ya misuli na mafuta katika mwili wa binadamu? Kwako Joyce.
Tukiangalia kiwango gani mtu anafaa kuwa nayo, lazima akuje kwenye clinic ndio kufanya ile calculations because watu wa tofauti. So utapata mtu amekuja na kilograms kama 50, mwingine amekuja na 100, vile utacalculate wote wawili itakuwa tofauti.
Okay.
So kile tutatumia kitu inaitwa ideal body weight. Tutacalculate tuseme wewe umekuja 50, unafaa kuwa na ngapi? Labda unafaa kuwa 60, ama umekuja na 100, unafaa kuwa 70. So tutatumia ideal body weight kucalculate. Kisha tutakuja tuseme labda sasa wewe unafaa kula 20 kgs ama 20, tuseme kama 10 grams in a day, ama wewe unafaa kula 20 grams in a day. Lakini hii picha iko hapa, nilikuwa nataka kuonyesha tofauti ya muscle na fat. Unaweza pata kuna mtu unaweza kuwa na kilo 1 fat, kilo 1 misuli, lakini ukiangalia fat inakuadhiri mingi zaidi kuliko ule mwenye amekula misuli ama mwenye amekula protein, in other words. Yeah. So unatafuta utapata fat ukikula hiyo the same amount inakuadhiri zaidi kuliko mwenye ako na misuli of the same amount. Sijui kama mnaelewa. So mtu
Hebu rudia tena. Rudia tena.
unapata mtu ako na both of them wako na a kg of misuli, a kg of fat. Unaelewa? So ukipata ule mwenye kwa kupima ziko same kilo. Lakini ikikuja kwa mwili ule mwenye ako na fat anajiadhiri zaidi kuliko ule mwenye ako na misuli. Sijui kama imeeleweka sasa. Sasa tunasema uzingatie mafuta na misuli. Ni rahisi, ni vyema kuwa na misuli kuliko kuwa na mafuta.
Mafuta.
Sasa tukienda kwa hiyo picture next, ya kuonyesha mafuta kwa tumbo na ile vegetable. Yes. So unapata kwa sahani yako kuna wengine wanachagua fast food. Tusiseme ni nani. Kuna wale wanachagua fast food kama breakfast, kuna wale wanachagua chakula ya kawaida. So unapata huyu mwenye ako na chicken breast, ako na broccoli, ako na viazi, huyu atapata fiber, atapata protein, atapata essential fatty acids, essential protein. Lakini mwenye amechagua the same weight, na kama hivi nakupea 490 calorie, the same one nakupea 490 calorie. Lakini huyu amepata viunge zaidi ya ile mafuta tu. Unaona? At the end of the day wote wamekula 490. Lakini huyu amepata, huyu ameshiba kwa sasa. Unaelewa? Baada ya saa moja, baada ya nusu saa huyu atasikia njaa, huyu naye atakuwa ameendelea. So pia inaongelea vitu za kama craving. Within 30 minutes huyu amekula tena. Within 30 minutes huyu bado ameshiba.
Sasa hapo juu imeandikwa fat loss na huyu ameandikwa weight loss. Tufafanulie kidogo hapo.
Haya. Sasa tukisema huyu azingatii weight loss, kumaanisha huyu ana mafuta. Unaona? Huyu naye ako na mafuta kwa sababu hizi zimetumbukizwa kwa mafuta. Hii naye ni mafuta tupu pia imetumbukizwa kwa mafuta. Sasa imekuja ikaingia ikachukua mafuta zaidi kuliko huyu. Unaelewa? So huyu anazingatia fat loss. Unaona? Huyu naye azingatii fat loss. Huyu anafaa kwenda kuona daktari sasa. Coach. Naam.
Okay. Sawa sawa. Pengine coach utazungumzia vipi lishe wakati mtu ameanza mazoezi? Maanake kuna mwingine pengine ametoka kwenye mazoezi akimaliza amepitia kwa fast food. Maanake hapo umetuambia calories ni same, akaona sinataka kushiba tu mara moja. Tofauti yake ni nini? Yule ambaye atakuwa amekula vyakula vya fast food na yule mwingine amekula vyakula vya kiasili.
Haya, tukikuja kwa mazoezi na chakula zinaendanisha. Ukiachilia moja hautakaa vile unataka na labda hata utaweza kupunguza kilo. Ukianza zoezi, tuseme unafanyaga zoezi asubuhi, na hiyo ndio na encourage watu wengi wafanye. Fanya zoezi asubuhi. Kama unafanya zoezi asubuhi, kuna ule mtu anaweza amka saa hii aende afanye zoezi bila kula chochote. Sijui kama uko hivyo ama lazima ukule.
Nilikuwa hivyo. Nilikuwa hivyo.
Ehe.
Na kuna yule ako njaa, akiamka tu lazima akule kitu. Sasa ukianza zoezi, tuseme unafanya zoezi saa 1 na umeamka saa 12:30, haina haja ukule chakula mzito yenye itakufanya hata usifanye zoezi vizuri. Unakula chakula nyepesi, unaweza kula kama fruit, a banana, one banana, two bananas. Hizo zimetosha, unafanya zoezi yako. Sasa
Na hiyo ni kama zoezi kwa muda gani?
zoezi itategemea mwenye anaanza, naweza sema afanye dakika 30 to 45, 30 to 45 minutes.
Lakini mara nyingine unajua coach, ukiacha mazoezi hata kufikisha hiyo dakika 30 huwa inakuwa ngumu.
Ni ngumu, ndio maana unafaa uanze na zoezi nyepesi kabisa, na hiyo nitakuonyesha baadaye.
Okay.
Zile zoezi unaanza nazo kama hujakuwa ukifanya zoezi. Shida ingine watu wanapata ni unaanza kwenda gym. Ukifika gym, trainer anakwambia beba hizi weights mzito, kimbia kwa treadmill. By the time unatoka hapo uko njaa sana. Ukifika nyumbani unakula chakula mingi ile ile hata watu wakiona wanashtuka, ile unakula ni kama umejificha. Lakini ukianza tu polepole mdogo mdogo, utapata hautoki hapo ukiwa njaa. Na ukifika nyumbani sasa unakula chakula yenye ni kukushibisha na kupea nguvu uendelee na siku, si kucompensate hii workout umefanya, juu hiyo itakurudisha nyuma. So ni vizuri mtu ajue kama unafanya zoezi unakula chakula zenye zinafaa, na hizo tutaambiwa na Awor. Na hiyo ingine ni chakula si mingi, inaweza kuwa inafaa lakini bado ni mingi. So una regulate quantity. Alafu ingine sasa ni usishinde unakula.
Mwingine atasema ni kujitesa huko jamani.
Maisha lazima ujitese ndo upate chenye unataka.
Kazi mimi nafanya kazi, nataka nifurahie pesa yangu.
Pesa unaweza furahia njia mingi, unaweza enda massage, unaweza enda, si unaona kuna massage table hapa.
Lakini unajua ama ni ile tuseme kwamba ni akili. Akili ndio huwa inakufanya unajisikia nala vizuri, nataka nifanyeje? Tuitoe akili yetu katika chakula.
Unaweza kula chakula tamu na bado ikue mzuri kwa afya yako.
Na kiwango kidogo.
Yeah, na kiwango kidogo. Na hata kama ni kiwango ni ile ya kushiba pia, tuseme ukikula protein kama vile tumeonyeshwa, protein inakushibisha. Si kusema watu wengi wanafikiria ukikula vizuri ama ukikula chakula za kukupea afya ni chakula zenye si tamu, na hiyo si ukweli.
Tamu.
Chakula inaweza kuwa tamu na bado mzuri kwa afya yako. Ni wewe kwanza ujue kupika, na kama hujui kupika
Neno hilo.
wewe mtu anajua kupika, kama wewe ni mwanaume, kama wewe ni mwanamke, si unaweza take classes ama ununue chakula yenye imepikwa.
Yes.
Kama unasema pesa ni mingi na unataka kuenjoy, unaweza lipa mtu akupikie chakula mzuri.
Sawa sawa, hebu tuende kwa Awor, tueleze kuhusiana na hivi vyakula, maanake unajua baadaye tutakaporudi itabidi ukae kando kidogo, maanake coach utakuwa uwanjani wake pamoja na Nelly hapa. Sasa nataka utueleze hivi sasa, chukua fursa hii tueleze vile vyakula ambavyo mwatuambia tu unaweza kula vyakula vizuri, na pia amezungumza kuhusu quantity, akasema si lazima kiwe chakula kidogo. Je, ni chakula gani ambacho tunaweza kukila vile tunavyotaka bila kuogopa kuongeza uzani? Nazungumzia mwanzo kwenye mayai, maanake kuna wakati watu walikuwa wakisema unaweza kutumia mayai bado ukapunguza uzani na mayai.
Sasa kuna wacha niseme aspects tatu ukiangalia ile kupunguza kilo. Kuna energy balance, kuna quality ya diet na kuna lifestyle. Hizo zote ukizingatia unapunguza mafuta mwilini. Sasa tukiongelea energy balance ni ile tunasema u make sure kuna ile calorie deficit. Ile unakula ikue chini ya ile unachoma ama ile una burn. Tuseme kama unakula calories 1800, uko unaweza kuburn more than that. Unaona, ndio unapata ile energy deficit. Tukizingatia energy deficit bado tunasema kwa ile unakula mara ngapi? Kuna saa zingine watu wanaingia kwa ile fasting, lakini wakishafungua ile kufast wanakula zaidi kurudisha ile hawajakula. Unaona, hiyo pia haiwasaidii. Tukikuja kwa quality of diet, sasa tunaangalia nini unakula, nini iko kwa sahani yako, ni ya aina gani, imepikwa vipi. Vile amesema, vile unapika chakula unaweza kuwa na vitu tunaita lean protein kama fish na chicken ziko lean.
Lakini ukitumbukiza kwa mafuta umeharibu, umeongeza mafuta. Ukikula ile chicken na hiyo ngozi yake umekula hiyo mafuta sasa. Sana sana kama sio kienyeji.
Lakini kuna wakati tuliambiwa ngozi ya kuku si mbaya.
Inategemea umeipika vipi. Kwa sababu unajua saa zingine hiyo iko sawa, lakini pia kulinganisha unafanya nini kama wewe ni mtu wa zoezi.
Ukichemsha kama pengine umechemsha.
Unapata wale watu wa zoezi kila mara hata wakikula hiyo mafuta hawana shida, lakini mtu wa kushinda ameketi, umeketi kwa ofisi, umeketi kwa gari, hivyo haikusaidii. Unaona?
Lakini sasa ngoja nikuulize, wajua jamani, pia msifanye watu wakajihisi kwamba wewe kuku mwenyewe pengine wamla mara moja kwa wiki. Kisha ile ngozi bado uitoe. Nadhani ingekuwa kila siku kila ile ngozi ndio ingekuwa mbaya ama?
Naam. Naam, ndiyo, lakini unajua pia unaweza pata unakula moja kwa wiki, lakini unakula ile imetumbukizwa kwa mafuta. Na tena
Sasa tuzungumzia kuku ambaye amechemshwa.
hiyo iko sawa.
Huyo uko sawa, tuweza kula na ngozi yake.
Lakini usichemshe, kumbuka kuku naye iko na zile fat soluble vitamin. Inahitajika
Yaani nikisema kuchemsha sio kwamba tunamtumbukiza kwenye maji.
Okay.
Pengine tunamweka kwenye sufuria, tunatia kila kitu, tomato, kitunguu pale, tunatengeneza.
Hiyo utakula yote vile iko sawa.
Hiyo iko sawa. Ngozi yake iko sawa.
Lakini pia imaanisha ukikula mara moja unakula kuku mzima mwenyewe. Mwana, unaona hayo? Au lipishi hizo siku zote hujakula kuku, unaelewa? Naam. Pia tunasema fanya variety, isikuwe tu kuku peke yake. So tumerudi pale kwa lean protein. Lean protein tunasema fish, tunasema chicken, tunasema pia mayai sasa. Unaona hizo zote ni aina ya nyama tunasema watu wakule at least kwa wingi kulingana na ile zoezi wanafanya. Inakupea ile tunaita essential amino acids, essential protein yenye haiko kwa ile protein ya kama za mboga hivi, kama hizi ma beans, kama minji, hizo aina, unaelewa? Lakini mwenye akuli nyama tunasema sasa yeye akule soy product. Soy na aina ya nyama ziko sawa. Ukiangalia ile kile inahitaji, kile iko ndani iko sawa. So tukisema hiyo quality of diet tunasema aina ya nyama, tunatafuta ile iko lean. Kama ni ile ya red meat unatoa ile mafuta unaweza ona. Tunasema ile visible fat unakata unatoa, kisha unapika.
Na turudi tena hapo hapo. Wengine wanasema kwamba hiyo wenyewe sijui wanaita ni talo ama ni nini, wanasema ni nzuri ile, haina madhara kwa afya. Mpaka wengine hata wanaitumia hiyo hiyo kwenda kupikia.
Zile sayansi mimi nimesoma mpaka siku wa leo inasema hiyo mafuta ni mbaya, lakini kumbuka kila mafuta iko na uzuri wake na ubaya wake, kenye inategemea ile unaitumia kwa kiwango gani.
Okay.
Unaona? Juu kitu kama butter ni mzuri, lakini ukitumia kila siku ni mbaya. Coconut oil ni mzuri, kila siku ni mbaya. Unaona? Vegetable oil ni mzuri. Sasa tunasema watu kwa nyumba wakuwe na hiyo aina tofauti. Kuna ile mafuta inataka ile inatumia inaweza withstand a high heat. Unaona? Kama ile tuseme kama unaingiza kwa oven, kuna mafuta ya oven. Si mafuta zote zinaenda pale kukuwa na hiyo joto jingi. Unaelewa? Kuna zile mafuta zinaweza stand hiyo oven, kuna zile mafuta ya kupika tu ile kidogo, kuna ile mafuta unakula hata ikiwa mbichi. Unaelewa? Kama utatumia ile extra virgin oil kupika, unaona hiyo itaungua na itafanya hiyo mafuta ikuwe mbaya. So kupika unatumia ile virgin oil ama ile tunasema sunflower, canola, hizo unatumia, lakini kwa ile kupika ya juu. Pia unabadilisha unatumia canola, coconut sorry. Saa zingine unatumia avocado oil. Saa zingine unaleta hiyo butter. Sasa inategemea unapika nini, hiyo joto iko kiwango gani. So inategemea. Mafuta pia ni tofauti tu.
Okay.
Unaelewa? So pia kwa zaidi ya hayo kuna aina ya mboga. Mboga tulisema, unakumbuka ile 490 kilocalories, ile mboga inakupea unashiba for long time because of fiber. So utakula kila mara. Unaona? Kama umetoka zoezi umefika nyumbani, au ukitoka zoezi umefika nyumbani, tafuta mboga yako kama spinach, tafuta vitu kama cabbage, unaelewa, ukule balanced diet. Kuna fiber, unatengeneza kama una mboga tunasema lazima pia kuna matunda. Asubuhi umeamka, hauwezi kula labda sukuma, hauwezi kula ile managu nini, hauwezi kula. Lakini tafuta fruits. Tafuta kama ni ndizi, tafuta kama ni watermelon, ikuwe balanced diet. Unaelewa? Isikuwa unafika nyumbani unakula mkate imejaa. Mkate slices kama 9, slices kama 6. Lakini pia mkate kuna wengi wameikashifu sana, wameicrucify sana. Lakini hatusemi mkate ni mbaya. Unaelewa? Kuna ile mkate ya whole grain, ile ya brown. Lakini tukikuja kwa hiyo ya brown pia usikule 4 5. Tafuta 2. Zaidi ya 2 eka vitu ndani. Unaweza kata lettuce uweke ndani. Unaweza kata nyanya uweke ndani. Unaweza chukua ile chicken ile ufanye kushiba.
Ili ifanye ushibe, si?
Unapata mtu akikula mkate plain ashibi na 2 anaongezea. Unaona? Alafu badala ya kutumia zile margarine unatumia kitu kama peanut butter. Unaweza weka avocado pale, unaweza weka mayai pale. Unaona? Alafu pia for your snack, umetoka zoezi umefika nyumbani pale unataka ile kitu ya haraka, chakula ikiendelea kuiva. Kuna zile smoothie unatengeneza. Unachukua maziwa, Unaweka kama ni seeds, unaweka njugu, unaweka pia fruit ndani.
Yule ambaye pengine akinywa maziwa anamdhuru atumie nini?
Anaweza tumia soy product, ile soy milk.
Okay.
Soy milk iko lactose free. Unatumia soy milk inakusaidia. Si kila siku tu umefika unataka soda, mara unataka energy drink, hizo zinakudhuru kimwili.
Mwelekezi wangu anasema healthy living kumbe ni kazi ngumu.
Si ngumu.
Utamshauri vipi?
Inaweza kuwa ngumu kwa sasa, lakini angalia siku za usoni. Saa hii itakaa ngumu, lakini utaishi maisha vyema kuliko ule mwenye anashinda kwa hospitali. Leo ameamka kwa hospitali, kesho amelazwa. Lakini wewe ni ngumu kwa sasa, lakini maisha za usoni ziko vyema.
Sasa pengine nije kwako coach, kuna ule anasema mimi nitakula vile ninavyokula alafu nikimaliza nitakwenda gym niende nikakate hizo calories. Hatari yake ni nini?
Hatari yake kwanza, ako afadhali kuliko mwenye aendi kwa gym. Hiyo ni kitu ya kwanza, lakini bado kuna hadhara kwa afya because mafuta inakuwa mingi na bado saa zingine unaweza kuwa hata unaona cholesterol iko juu, lakini ukiangalia mtu anakaa ako healthy. Sijui kama umesikia watu amepata heart attack na watu wanashinda wakiulizana, si alikuwa anakaa ako na afya? Hiyo ni shida ya kukula chakula mbaya hata kama unafanya zoezi. Lakini ya muhimu kabisa, juu watu wengi wanafikiria kulose mafuta lazima uende gym, na shida ya watu wengi ni udhabiti, ile consistency hawana. Tuseme mtu ameanza leo, then siku 3 zikiisha anawacha. Na udhabiti shida yake inaletwa na vitu tatu mainly. Kitu ya kwanza naweza sema ni weekends. Watu wengi wanafanya vizuri sana Monday, Friday, Monday to Friday wako sawa. Ikifika weekend hapo ndo unaona mtu analegea, analegea kwa diet na analegea kwa mazoezi. So ukakuwa na plan ya weekend tu peke yake, useme weekend nitakuwa nafanya hivi asubuhi, na kila kitu ikikuja kwa zoezi naweza agiza watu wafanye asubuhi. Ukiamka asubuhi, fanya zoezi yako, endelea na siku yako vile unataka. Hata unaona ukifanya zoezi asubuhi, hata utataka kula hiyo pizza unasema ulikula asubuhi. Si ndio? Utaamka ufanye zoezi uone, mbona nifanye zoezi na nikule pizza?
Kweli.
Useme acha nikule mayai na vegetables ama mayai, avocado na sweet potatoes, kitu kama hiyo. Hiyo inakujaza tumbo, inakupea nguvu. So hiyo ni kitu ya kwanza, weekendi. Weekendi ukuwe na plan. Muambia clients wangu watembee sana weekendi. Saturday na Sunday morning unaamka unatembea. Tuseme hata ukiamka saa 1 utembee mpaka saa 2 na uende shughuli zako zingine. Juu weekendi watu wanashikana, familia, nini, events, utakuwa sawa. Hizo siku mbili tu, because hata studies zimeonyesha wale watu wanafanya zoezi weekend peke yake they do better than wenye wanafanya zoezi weekdays but weekends wanalegea. Because hiyo yes, inakurudisha nyuma sana.
Kwa sababu weekend ndo kuna shughuli nyingi ambazo zinashughulisha.
Shida ingine yenye inaleta watu kukosa hiyo udhabiti ama hiyo consistency ni kazi ya ofisi. Tuseme kama vile umeketi, watu wengi wanaketi siku mzima, na hiyo unapata hata ule alikuwa amesema nitaenda gym hawezi enda. Chenye unafaa ufanye ni ukuwe na plan ya vile siku yako iko. Si plan yenye mi nimekupea, ni plan wewe mwenyewe umejiandikia. Bora tu mi nikwambie zoezi mzuri ni kutembea kwa stairs, zoezi mzuri ni tuseme kufanya push-ups kwa meza, vitu kama hizo. Bora unajua hizo zoezi ni wewe saa uziingize kwa siku yako. Tuseme ukikaa 1 hour kwa kiti, unaamka unaenda washroom, unaenda unapanda stairs, unafanya hivyo mara kadhaa kwa siku. Hiyo itakusaidia hata kama uendi gym.
Okay.
Alafu utapata saa shida ya tatu ya udhabiti ni kutravel. Ile mtu ametravel, tuseme umeenda conference na hauna time ya kwenda gym, hauna time ya hata kwenda hiyo walk. Pia hiyo ni we mwenyewe upange. Na kupanga, kitu moja unaweza fanya ni kutembea. So unaweza amka, tuseme uko kwa hoteli, kama hoteli iko na stairs, unaenda stairs juu chini juu chini mara kama tatu. Kama ni tuseme you do 15 floors asubuhi. Okay, unaweza anza na 5, naona umeshtuka.
Okay, lakini kwa mtu ambaye anafanya mazoezi si kitu cha ajabu hicho.
Anza si ngumu hiyo.
Haya, unaweza anza na 5. Unaanza na 5, unaenda ukiongeza. Vitu zingine rahisi sana unafaa ufanye hata kama uko Mombasa, hata kama uko Dubai, hata kama uko mashinani uko umeenda tuseme Kisii nyumbani. Unaweza kunywa maji. Maji usilegee. Siku yoyote usilegee kunywa maji. Ukiamka asubuhi unakunywa glass 2 za maji. Before ukule unakunywa glass 1 ama glass 2. Maana ya hii ni kujaza tumbo ndio usikule sana. Kwa hivyo hata tuseme unakula ile chakula tumeonyeshwa na Awora hapa ya chips, hiyo ya McDonald's, hiyo fried food, chipo nini. If you still drink water, utapata hautakula kama ule mtu mwenye hajakunywa hiyo maji before akule.
Sawa sawa. Pengine nije kwako Joyce. Nataka ututengezee lishe ya mtu ambaye kuanzia leo amesema mimi nataka nianze kula vizuri, nifanye mazoezi. Mpatie tu lishe rahisi ambayo anaweza kula asubuhi, mchana na jioni, pengine kwa wiki ambayo atakuwa akirudia rudia.
So tunazingatia mtu mwenye hana issues kama diabetes, hypertension, tuseme tu ule mtu wa kawaida tu mwenye hana madhara.
Naam.
So tunasema asubuhi akiamka, kuna ile tunaita breakfast, ndio. So anaweza kunywa either kunywa uji, kuna ile uji power, ile uji imewekwa njugu tayari, imewekwa hiyo iko na starch, iko na protein. Kisha amalize akule matunda. Ama kama ile uji iko na ndizi, hiyo tayari ni complete. Mwingine hata kunywa uji atasema wacha nikunywe chai. Anaweza kunywa chai, aweke ile sandwich tulisema, mkate ile whole grain, kisha aweke lettuce na kama ni shredded breast, ile chicken aweke pale akule kama sandwich. Kama si hiyo anakula kama vegetable sandwich.
Sasa atakaye kunywa uji anywe uji peke yake, asile kitu chingine.
Hiyo iko complete tu tayari. Shida inakuwa unakunywa hiyo uji kisha unakuja kuongeza nduma, hiyo unaharibu. Vile mwenzangu alisema unakula carbohydrate mingi, mwili inachukua ile kidogo, ile yote inakuja inabadilisha inakuwa mafuta inawekwa.
Mwingine anakunywa uji alafu pale ana hindi la kuchemsha. Sawa hii?
Ameharibu.
Ameharibu. Uji tu peke yake.
Uji plain, ukiamua uji,
Lakini ujue pia uji ule ni maji bwana. Ukishakwenda haja ndogo ukimaliza tumbo liko wazi. Ndio pale tena utataka kunywa.
inategemea ile uji na nini ndani. Tumesema ile uji power iko peke yake hivyo. Lakini kama ni ule uji wa wimbi, tuseme tu ile wimbi, kisha una lazima uongeze kama ni mayai na kachumbari. Hiyo sasa ikue pamoja.
Haya sawa.
Lakini kama ni ile uji power iko na njugu, iko na maziwa, iko na ndizi, hiyo iko complete.
Lakini ujue kwamba huyu mtu amezoea kula sana. Amezoea kula sana na hatutaki afike mahali aseme mimi najitesa, wacha nikae, wacha nifurahie maisha.
Unajua kukula sana iko na aina mingi, kumaanisha amekula ile chakula haina fiber.
Tumpeleke polepole.
Kama ile ya kwanza tulikuwa tumesema, ile haina fiber ni tamu tu kwa mdomo lakini kwa mwili haisaidii. Hiyo kama haina fiber unakula kwa muda kidogo, mwili imesikia njaa, umechukua ingine.
Aya sawa, tujaribu uji pawa, tuhakikishe kwamba tunakunywa uji ambao una vile vitu vyote vinastahili.
Unaona? Ndio, na kama si hiyo, chai na sandwich.
Kama tujapata uji pawa, sandwich.
Kama si sandwich,
Sema ni mkate wa brown slice mbili, tuweke kama ni mayai, tuweke salad, tuweke nini.
umeweka mboga ndani. Naam, ufungie hapo. Kama sio unaweza amka kule ugali. Ugali, mboga, nyama. Hiyo tosha, umetosheka.
Asubuhi.
Ndio.
Sima yako umepika jana imebaki unakula.
Unakuja asubuhi.
Iko sawa.
Sawa.
Twende lunch.
Breakfast. Kutoka breakfast mpaka lunch kuna ile snack pale.
Kuna saa 4 pengine.
Ile saa 4 kuna unaweza kunywa chai na njugu.
Kuna wengine lakini wanakunywa chai pengine kuchelewa, kuna madhara. Kuna mwingine mtu amezoea mimi chai yangu ama breakfast yangu nitakula saa 4.
Haina madhara. Haina madhara.
Bora tu hapa asubuhi anywe tu kama maji.
Bora tu kwa siku umefanya ile calories unafaa. So lazima uko umecalculatiwa calories zako kisha upangiwe kulingana na lifestyle yako.
Haya.
Kama wewe ni mtu wa saa 4 tunapanga hiyo. Kama wewe ni mtu wa saa 1 tunapanga hiyo kulingana na lifestyle.
Snack ya katikati.
So snack kuna zile either utakuja kule hiyo sandwich ama utakula yogurt ikiwa na matunda ndani, ile plain yogurt, ama utakula
Sasa sandwich, huyu yupi anayekula sandwich? Ni yule alokunywa uji?
kwa mfano ndio ule mwenye kula sandwich.
Okay.
Kama ulikula sandwich tafuta njugu.
Okay.
Njugu karanga kula na chai. Chai unaweza tafuta kama ni herbal tea ama ile sukari si mzuri kuweka.
Sukari?
Tafuta honey. Honey ni bora kuliko ile table sugar.
Pia uji pia tusitie sukari.
Naam.
Haya.
Unaweza weka honey pale kwa uji. So ukishakula snack kumekuja lunch. Lunch lazima ikuwe balanced diet. Tunatafuta mboga kwa ile tunasemanga ile my plate. Kuna ile sahani round, nusu umeweka mboga yako. Unaweza kwa mboga na avocado. Watu wamependa kukula avocado. So inaweza kwa mboga na avocado ama mboga peke yake nusu sahani. Kisha ile nusu nyingine unagawa mara mbili. Umeweka starch, umeweka protein. Kwa ile starch unasema lazima ikuwe whole grain. Si ile starch ya white. Kama ni ugali tafuta ile imesiagwa grade 2. Kama ni vitu kama mchele, kama huwezi tafuta ile brown rice, kisha tafuta vegetable rice, kisha jiwekee fiber kwenye rice. Inaweza kuwa umeweka carrot, umeweka minji, umeweka French beans pale kwenye rice. Umejiwekea fiber yako. Kisha hapa kando tafuta lean meat. Inaweza kuwa mayai, inaweza kuwa Kuku, inaweza kuwa samaki, inaweza kuwa hizo protein zile ziko lean, hazijatumbukizwa kwa mafuta. Alafu sasa hiyo inakuwa balanced diet. Kisha unakuja
Na kiwango cha mayai, mtu anaweza kula mayai mangapi kwa wakati mmoja?
Inategemea pia vile umeipika. Ile mayai iko na mafuta pia tunaangalia mafuta gani umetumia.
Tuseme hii ni boiled.
Boiled inategemea 2, 3, but pia inategemea zoezi unafanya.
Okay.
Naelewa. Juu mafuta ni protein, kisha mwili inachukua tena protein kidogo, hiyo ingine inaikuwa kama fat.
Na kuna ile design watu wanapika mayai na tomato na kitunguu na mafuta, sawa hii?
Hiyo ni bora zaidi kwa sababu umeleta zile madini ndani kulingana kutofautiana na ule mwenye amekula tu boiled egg. Tunasema pia ule boiled egg weke kachumbari ndani, wanaleta zile vegetable fiber wameongeza ndani. Isikuwe tu mayai pia imesimama peke yake. So hiyo ni lunch, umeka balanced diet. So kama hiyo lunch ulikula fiber, utapata umeka masaa 3 bila kukula chochote. Hakuna craving, hakuna kukula tena. Kisha kuna ile snack tena ya saa 4. Pia inategemea kama lifestyle yako inakubali snack sawa. Kama ikubali kunywa maji, kula matunda moja mbili, tufike supper. Supper unarudilia kama lunch, balanced diet tena. Ile sahani nusu mboga, nusu ya juu unaweka carbohydrates na protein.
Okay.
Naam.
Sawa sawa, nadhani tumeipata hiyo ratiba, na pia tusijifinye sana tukasema nimeambiwa salad. Kama mtu hawezi kununua salad ale nini katikati ya mkate?
Kama huwezi nunua salad, tafuta whole grain, peanut butter.
Ni sawa, pengine kama kuna cabbage, unaweza kuweka cabbage ukaweka na mayai yako
Si lazima ikuwe kwenye mkate, inaweza kuwa kando.
kando pia.
Inaweza kuwa ile mayai na kachumbari. Kuna kitu nimesahau, kuna zile zinaitwa lifestyle factors. Unapata mtu amekula vizuri lakini lifestyle yake ni mbaya. Halali kwa ile masaa inafaa. Juu unapata usipolala kuna ile hormones, tunasema kuna hormones mbili zina regulate kukula. Ile hormone ya kushiba na ile hormone ya njaa. Kuna ile ghrelin na leptin. Ghrelin ile inasema, inaambia mwili nipe chakula. So ukikaa bila kulala unapata una increase hiyo hormone ghrelin, kumaanisha unataka ukule tena usiku. Lakini ukilala kwa ile masaa unafaa, unapata ile hormone leptin ile ya kwambia mwili nimeshiba, iko pale kwa kiwango inafaa. So ukuli tena usiku. Kitu kingine ni stress. Unapata mtu anafanya zoezi lakini ile tumbo ya katikati ile tumbo yake haipungui. Kwa sababu stress inaongeza cortisol. Cortisol ni hormone nyingine inavuta mafuta inakuja inakaa kwenye tumbo.
Okay.
So pia tupunguze stress.
Sawa sawa, watu wakipunguza stress. Tukirudi Nelly atakuwa anatueleza kuhusiana na vipi tunaweza kupunguza hayo mafuta kwenye tumbo. Maanake hilo ndo limeonekana ni tatizo kubwa, si kwa wanaume, si kwa wanawake. Watu wanafanya tizi nini na nini, lakini kitambo mtu aingie mwili huo uko sawa, inakuwa juhudi nyingi sana zimepelekwa pale katika tumbo. Kwa hivyo tukirudi, Nelly atatueleza, je, upande wake anashauri mtu afanye nini, ama ukienda kwake atakusaidia kufanya nini ili uweze kupunguza mafuta hayo kwenye tumbo, alafu baadaye uendelee na mfumo mzuri tu wa kufanya mazoezi. Hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu.